Mamia ya wakazi wa Gaza wanaendelea kurejea katika maeneo yao baada ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita kati ya kundi la wapiganaji wa Hamas na vikosi vya jeshi la Israel IDF. Makubaliano hayo yalisababisha kuachiwa kwa raia watatu wa Israeli, Romi Gonen mwenye umri wa miaka 24, Emily Damari mwenye umri wa miaka 28 na Doron Steinbrecher mwenye umri wa miaka 31 waliokuwa wanashikiliwa mateka eneo la Gaza kuachiliwa na kuungana na familia zao, huku raia 90 wa Palestina waliokuwa wamefungwa kwenye magereza nchini Israeli nao wakiachiwa huru. Misafara ya magari ya misaada kutoka Umoja wa Mataifa nayo inaonekana ikielekea Gaza kwa ajili ya kutoa misaada ya kibinadamu kwa raia baada ya kuzuiwa kuingia nchini humo wakati vita hiyo ilipokuwa imepamba moto. Mateka na wafungwa hao waliachiwa kufuatia makubaliano ya kusitishwa kwa vita hiyo yaliyofikiwa jijini Doha, Qatar wiki iliyopita. Tangu kuanza kwa operesheni zake eneo la Gaza Oktoba 7, 2023, jeshi la Israel lilisababisha vifo vya raia zaidi ya 46,645 wa Palestina na kujeruhi 112,000, huku raia 1,139 wa Israeli wakidaiwa kuuawa kwenye vita hiyo na raia 250 wakichukuliwa mateka. Kufuatia kusitishwa kwa mapigano kati ya Hamas na IDF, tumekusogezea mwonekano wa eneo la Gaza baada ya siku zaidi ya 450 za kudumu kwa vita hiyo, kama ambavyo zimerekodiwa kwa kutumia kamera iliyofungwa kwenye droni. Huu ndio mwonekano wa eneo la Gaza na misururu ya wakazi wa eneo hilo wakiendelea kurejea katika maeneo yao.